Ya shangwe. Haleluya. Ninaomba ukae katika uwepo wa Mungu wetu. Ninaomba ukae katika kiti chako cha muujiza jioni hii na usiku huu wa leo. Mungu awabariki sana ndugu zetu wa Praise Team. Bila shaka kazi yenu ni njema na ya baraka. Ninawakaribisha ninyi nyote tena mlioko hapa, mnaoabudu pamoja nasi hapa, lakini mamia kwa maelfu ya watu wengi wanaoabudu nasi masafa ya mbali, online na kwa njia ya radio, mahali mahali duniani kote. Tumsifu Yesu Kristo. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya mwalimu Elirehema Pallangyo kutoka Arusha, mtumishi wa Bwana ambaye umekuwa pamoja nasi hapa takribani kwa wiki mbili na leo umemaliza zamu yako. Mungu akubariki sana mwalimu. Kazi yako ni njema na ya baraka. Tumpigie Bwana makofi mengi kabisa kwa ajili yake. Tunaingia katika utume wa neno la Mungu kwa ufupi, tunapojiandaa kuingia katika maombi yetu ya siku ya leo, ambayo tuna mambo mawili muhimu ya kuombea juu ya maisha yako binafsi na pale tunapoombea pia juu ya watoto wetu. Neno linalotuongoza jioni ya leo ni kutoka kitabu cha Injili ya Yohana mlango wa kwanza mstari wa 14. Injili ya Yohana mlango wa kwanza mstari wa 14. Injili ya Yohana mlango wa kwanza mstari wa 14, na neno la Mungu lasema hivi: naye neno alifanyika mwili, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Amen. Na hili ndio neno la Mungu. Na tutulie tuombe. Mungu Mwenyezi Baba, katika jina la Yesu Kristo, saa imefika na sasa ipo. Ujitwalie utukufu, ulitukuze jina lako katikati yetu. Upende kusema na watoto wako walioko hapa na wale wanaoabudu nasi masafa ya mbali. Ujitwalie utukufu katika fikra na fahamu zetu, utupe kuelewa na maandiko. Tujalie roho ya hekima na maarifa na ufahamu na akili njema itokayo kwako. Utujalie e Bwana, kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu Kristo, jina lipitalo kila majina, ili tusikie sawa kutoka kwako. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote na tuseme amen. Alafu tumpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Mabibi na mabwana, hii ni ibada ya Friday Prayers, ibada ya Ijumaa ya maombi ambayo imebeba maudhui na maudhui maalum ya maombi. Na neno linalotuongoza leo au kichwa chetu cha mahubiri kinasema neno kufanyika mwili. Neno kufanyika mwili. Neno kufanyika mwili. Neno kufanyika mwili. Hiyo ndio kichwa chetu ambacho kinatuongoza. Kwa nini neno kufanyika mwili? Ni kwa sababu kila kitu chochote ambacho kipo duniani kimebebwa katika roho. Mambo yote yanaanzia rohoni alafu yanakuja mwilini. Na ndiyo maana watu wengi huwa wanadharau yale mambo ambayo Mungu anayaleta kwetu katika mawazo, katika fikra, kwa neno. Wengine wanasema nikasikia kitu kikiniambia, nikasikia sauti ikiniambia, lakini kimsingi ni Roho wa Mungu anapolituma neno katika maisha ya kwako. Lakini pia unapopata fikra yoyote, idea, mawazo yoyote, naweza ukapata mawazo yoyote ya kufanya jambo lenye impact katika maisha yako. Hilo ni neno. Dunia na vyote vijazavyo Vitu vinavyoonekana na visivyoonekana vilifanyika kwa neno. Kwa hiyo dunia nzima uumbaji wake upo kwenye misingi ya asili ya neno kufanyika mwili. Napozungumza juu ya hoja za kifalsafa na kitheolojia jioni hii ya leo, taongea kwa uchache sana ili tupate nafasi ya kuingia kwenye maombi. Kama una nukuu unaweza ukaandika hoja ya kwanza. Hoja ya kwanza hapa, dunia nzima uumbaji wake upo kwenye misingi ya asili ya neno kufanyika mwili. Dunia nzima uumbaji wake upo kwenye misingi ya asili ya neno kufanyika mwili. Katika kitabu cha Mwanzo ule mlango wa kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 31. Kama utapata nafasi, andika tu kwenye diary yako, utapenda kwenda kusoma. Na ukiangalia katika hichi kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 31 ni uumbaji. Na utagundua vitu vyote viliumbwa kwa neno na vilisikia neno. Kwa hiyo dunia nzima, naomba urudishe ile hoja pale. Naona watu wengi walikuwa hawajaweza kunukuu na kuandika. Dunia nzima uumbaji wake upo kwenye misingi ya asili ya neno kufanyika mwili. Biblia inasema Mungu akasema iwe, ikawa. Tangu kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 31. Hebu nisome mistari michache pale ya Mwanzo, kuanzia mstari wa kwanza, kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa kwanza na kuendelea, angalau upate picha ya mambo machache. Biblia inasema hivi: hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Let there be light, iwe nuru, ikawa nuru. Lakini Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akaitenga nuru na giza. Mungu akaiita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza au siku moja. Siku ya pili Mungu akasema liwe anga katikati ya maji, likatenge maji na maji. Sasa naomba niishie hapo. Ikatokea, ikatokea mpaka siku ya saba. Na hata mtu hakuumbwa kwa matope na udongo na kifusi peke yake. Biblia inasema na tufanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu. Kabla ya matope, kabla ya kifusi. Na kwa kawaida kabisa unaweza ukaona tofauti ya maumbile ya mwanamke na mwanaume. Mwanaume ametokea kwenye kifusi, yaani ni jitu fulani la gumegume, na hatutegemei kuwa wazuri kihivyo. Yaani ni msura fulani hivi, mgumu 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 fulani hivi, ametokea kwenye kifusi. Na mwanamke ametokea kwenye soft material ubavuni. Kwa hiyo ni halali yake kutumia lotion. Wapigieni makofi wanaoeleweka. Haleluya. Na wanaume wametokea kwenye kifusi, wanafanya kazi ngumu za vifusi vifusi hivyo hivyo, alafu wanakuwa na spidi pia kurudi kwenye kifusi. Lakini mwanamke soft material ametokea kwenye ubavu, akafunikwa na nyama. Kwa hiyo ametokea angalau kutoka ndani ya ubavu wa mwanaume. Na kwa kweli wakiwa ni soft material tunaelewa, hata wakitumia muda mrefu kwa saluni tunaelewa. Lakini ukiona dume zima linatumia muda mrefu kwa saluni, lazima ujiulize hichi kifusi kinafanya nini saluni?
Yaani utajiuliza maswali, hichi kifusi hapa, kifusi cha kunduchi kimechanganyika na kokoto kinafanya nini hapa saluni? Kwa hiyo sitaki kuzungumza sana, lakini najua wale wanaoshindaga saluni masaa yote wameelewa kwamba wao ni vifusi. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Kwa hiyo akasema na tufanye mtu kwa mfano na kwa sura yetu, na ikatokea. Sasa nachotaka kuzungumza hapa ni kwamba kwa siku 6 mfululizo Mungu alikuwa anasema tu. Anasema, analituma neno. Kwa hiyo vitu vyote na asili ya dunia nzima, uumbaji wake upo kwenye neno. Na wakati mwingine mambo yote yanaanziaga rohoni kwa neno. Kwa mfano, Mungu alipolituma neno katika moyo wa Farao, akamuonyesha ndoto ya miaka 7 ya shibe na miaka 7 ya njaa. Kabla haijatokea njaa, ilianzia rohoni. Na kabla haijatokea shibe, ilianzia rohoni. Wakati Yusufu anasimama mbele ya mfalme kutafsiri ndoto, alisimama katika kutafsiri jambo la rohoni litokee mwilini, na lilikuwa rohoni na likatokea mwilini. Hali kadhalika Danieli aliposimama mbele za mfalme, ni kutokea mambo yoyote yanaanziaga rohoni alafu yanakuja mwilini. Nilisema asubuhi. Na hilo ndio tunasema neno kufanyika mwili. Neno kufanyika mwili ni process, ni mchakato ambao ni lazima ukubaliane. Tunapovuka mwaka, tunagawanya sasa miezi 6. Neno ambalo lilitumwa katika maisha yako, idea yoyote uliyokuwa nayo, yoyote, katika karama, katika kipawa, katika huduma, katika siasa, katika uongozi, katika fedha, katika uchumi, katika miradi, katika familia, hilo ni neno ambalo limetumwa kwako. Haijalishi ulisikia neno la kinabii kwenye mahubiri ama ya madhabahu hii au madhabahu nyingine. Haijalishi Mungu alisema na wewe ukapata idea na ukaiklik ile idea ukaiandika kwenye diary yako, na haijalishi mahali ambako ile diary umeitupa leo, hata ukumbuki mahali ambako ulisevu au uliandika, lakini neno lazima lifanyike mwili. Na maombi yangu asubuhi ya leo ni kukuombea neno lifanyike mwili katika maisha ya kwako. Washindi wachache wangesema amina, na ungempigia Bwana makofi yanayoeleweka ya shangwe. Haleluya. Neno kufanyika mwili. Neno kufanyika mwili. Kama kuna watu wengi wana neno, wana dream, wana vision, shida ipo kulitoa lile neno lifanyike mwili. Itokee neno ambalo linafanyika uhalisia, linaleta uhalisia kwenye maisha yako, na ufike mahali useme niliwaza, nilidream, nilikuwa na vision na hili limetokea. Sasa walio wengi wamepokea neno sana, na mpanzi aliondoka kwenda kulipanda neno. Nyingine zikaanguka kando ya njia zikaliwa na ndege. Nyingine zikaanguka miibani, zilipoota zikasongwa. Nyingine zikaanguka kwenye mwamba, zilipoota zikakosa mizizi zikafa. Lakini nyingine zikadondoka kwenye udongo mzuri, zikaota, zikastawi, zikazaa moja 100, moja 60 na moja 50. Nataka kuzungumza nini asubuhi ya leo? Nataka niseme una vision ipi? Una idea ipi? Wengine Mungu amewajalia hata amesema na nyie kwa mawazo ya dhahabu kabisa. Wengine mmepata nafasi, mmekuwa na mawazo, wengine mmejoin kwenye vikoba, wengine mmejoin kwenye sakosi mbalimbali, na ulikuwa na idea fulani ambayo Mungu alikusemesha. Una kitu ambacho Mungu amekusemesha kabisa. Kwa miezi 6 iliyopita kuna kitu ambacho Mungu, huu mwaka haukuwa bure, huu mwaka haukuwa bubu kwako, huu mwaka haujawa kiziwi kwako, huu mwaka haujawa tasa kwako. Kuna neno ambalo Mungu alikusemesha. My question is, uko kwenye process ya neno kufanyika mwili au ume give up? Na una discipline ipi? Self discipline ipi uliojitengenezea? Nidhamu ipi binafsi ambayo umejitengenezea na umejiwekea malengo ya neno kufanyika mwili. Ni maombi yangu jioni hii ya leo upate nafasi ya kuomba baada ya miezi 6 iliyopita ya mwaka huu, neno lifanyike mwili katika maisha yako. Washindi wachache wangempigia Jehova na makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya. Okay. Neno likiwa linafanyika mwili, process au mchakato wake, process yake inakuwaje? Ni mambo gani ambayo ukiona neno likiwa linafanyika mwili, ukiona dalili zile utasema niko kwenye process? Zipo dalili nyingi. Mimi nitaongea tu moja kubwa ya kibiblia. Kwanza, self doubting, mashaka binafsi. Mashaka binafsi. Neno ambalo linatakiwa kufanyika mwili kwenye maisha yako ni mashaka. Na kupata mashaka si kushindwa. Na watu ambao umepata mashaka sio kushindwa. Na ukiona umewaza kitu ambacho hakijawahi kukuletea mashaka, achana na hicho kitu kwa sababu ni cha kawaida mno. Kitu kinachobeba urithi, kitu chenye impact ni kile ambacho kila siku asubuhi unaamka una mashaka. Una mashaka na afya yako kana kwamba una malaria, pengine amepanda kichwani, cerebral malaria, unahitaji kutibiwa. Unapanda, unaamka asubuhi, unajiuliza, mpaka unauliza labda mume au mke au wale wa jirani yako, hivi mkiniangalia mnaona bado na akili sawa sawa au nishachizika? Kama haujawahi kupata self doubting, nothing done. Hiyo dream yako ni ya kawaida, ni ya kawaida kabisa, ya kawaida ya baraza ya vitumbua. Nothing, haijakutisha. Lakini mashaka, na kuna mashaka. Nilisema asubuhi, Yesu alikuwa na dream na aliwekewa mikono, kupakwa mafuta kuiokoa dunia na kuniokoa mimi na wewe katika dhambi na uasi. Lakini Gethsemane alipata kitu kinachoitwa self doubting, mashaka binafsi. Akamwambia Bwana, kikombe hiki kiniepuke, lakini mapenzi yako yatimizwe. Huyo ni mwana wa Mungu aliyezaliwa na Bikira Mariamu, aliyeletewa ujumbe kwa malaika Gabriel kwamba utazaa mtoto naye atawaokoa watu na dhambi zao. Yeye mwenyewe kabla ya hapo aliwaambia wanafunzi wake, tazameni tunapanda kwenda Jerusalem. Kama wewe ulivyomwambia rafiki yako ya kwamba nina mpango. Ngoja ukutane na mashaka ndio utajua una mpango au umetoroka mpango. Yesu aliwaambia wanafunzi, tazameni tunapanda kwenda Jerusalem, na yote aliyoandikiwa mwana wa Adamu yatatimizwa. Nitapigwa, nitakataliwa, nitakejeliwa, nitapigwa na mijeledi, nitauawa msalabani, lakini siku ya tatu nitafufuka kutoka kwa wafu. Wakafika Jerusalem. Baadaye kidogo akaenda Gethsemane, akaenda akaomba, anabadilisha kibao. Nini? Mashaka binafsi kulingana na ukubwa wa ndoto. Ndoto ya kuanzisha kanisa. Ministry hii kanisa iko kwenye msingi wa self-doubting ambayo Yesu alipata Gethsemane. Alipofika akabadilisha prayer, akamwambia Bwana. Kwanza akaenda na kina Petro kwenda kuomba, ngoma zikalala flat. Ametafuta waombaji wa kumsindikiza. Achana na ndoto, usitegemee kuombewa. Yaani ukiona mtu ambaye ana msururu wa watumishi kwenye simu yake na ana msururu, huyu yuko hapa, huyu yuko hapa, watumishi wote, kazi yako ni nipeni namba ya simu ya fulani, nipeni namba ya simu ya fulani. Kazi yako ni kutafuta namba za wachungaji, wa manabii, mitume, kusave. Alafu unataka kupiga uombewe ndoto. Achana na hiyo habari. Wengine wamelala na wake zao, usiwasumbue. Na Yesu akabeba Petro na Yakobo na Simeoni, akawapeleka kwenye private prayer, kwenye faragha, waombee ndoto ya kukomboa ulimwengu. Ameombaomba kidogo, ngoma zinakoroma. Nakwambia kumwamsha mtu usingizi, usifanye mchezo na usingizi. Ilikuwa rahisi sana kwa Yesu kumwamsha Lazaro kutoka kwa wafu. Najua nataka nizungumze tu na wale ambao ni wapenzi wa usingizi wanaolalaga sana. Unajua ya kwamba ilikuwa rahisi kwa Yesu kumfufua Lazaro kutoka kwa wafu. Aliita once, Lazaro njoo huku nje, akatoka.
Petro mara tatu anaamsha kwenye usingizi. Yesu kumwamsha Petro na Simeon kutoka kwenye usingizi, alafu anawauliza, hamkuweza kukesha pamoja nami hata lisali moja, even 1 hour, ili muombe kwa ajili yangu. Lakini Yesu mwenyewe akaona hawa sio, akawaacha, akawaambia, roho yangu ina huzuni kiasi cha kufa, roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu. Akageuka akamwambia, Baba, kikombe hiki kiniepuke, nisihangaike tena na habari ya ukombozi, niache niende na maisha mengine, mapenzi yako yatimizwe. Lakini Mungu akamwambia, kikombe hiki utakinywea. Akatukomboa, kanisa likawepo. Mashaka yaliyoleta tija na baraka katika maisha. Oh my God, oh my God, oh my God. Pigie Bwana makofi mengi. Sasa kuna watu wengine wanafikiri ya kwamba Mungu atakuhurumia wewe kupata mashaka. Nataka nikuambie unajidanganya hata kama unanena kwa lugha. Kama hakumhurumia mwanae wa pekee, wewe Mwakalile, wewe Rugimbana Mushomile, usifikirie Mungu atakuhurumia. Sijui akina Shayo, sio akina Kimaro. Mungu hata kuhurumia kupata mashaka. Atakuacha uone mashaka, lakini mashaka hayo yamebeba hatima katika maisha ya kwako. Washindi wachache wangempigia Jehova makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Self-doubting, mashaka binafsi. Kwa kuna watu ambao miezi hii 6 imeisha na una mashaka binafsi. Una mashaka kabisa, unasema how, when, where, namna gani hili jambo litatokea. Una maswali na uko hapa jioni ya leo. Na mimi napenda kuomba na watu wachache wenye maswali. Kwa hiyo kwanza, mashaka binafsi. Mashaka binafsi. Kwa hiyo ni process. Jioni hii ya leo nataka kumwangalia mtu mmoja tu kama case study kwetu, ni Simeon Petro. Kutoka Simeon kuwa Petro. Kutoka Simeon kuwa Petro, mashaka ya Petro. Kutoka Simeon kuwa Petro. Unaweza ukasoma sana kwa haraka na ukasikia Simeon Petro na ukasikia St. Peter huko Vatican City, na ukasikia habari za Petro kama baba wa kanisa, ukafikiria ilikuwa rahisi kufikia hapo. Kabla ya hapo alipata mashaka binafsi. Nataka nimsome Petro, mashaka ya Petro. Kwanza soma pamoja nami kitabu cha Mathayo mlango wa 16 mstari wa 18. Mathayo 16:18, Biblia inasema hivi, sikiliza. Nami nakuambia, Yesu anamwambia Petro, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Wala milango ya kuzimu haitalishinda. Huyo ni Petro. Amepewa neno, lakini neno lile lifanyike mwili. Kitu cha kwanza, self-doubting, mashaka binafsi. Yesu akiwa naye Jerusalem akamwambia Petro, ninaona shetani anawapepeta kama vile ngano, lakini nimekuombea wewe, ukiongoka waimarishe ndugu zako. Akachomoa panga zake mbili, akamwambia Bwana, mimi niko tayari kufa kwa ajili yako na ninaweza kupigana vibaya mno. Yaani wewe mtu akuguse. Akapiga kwamba push up kama 70 za haraka haraka. Hivyo ndivyo neno linavyoweza kumjia mtu. Na wakati mwingine ukasema kabisa, nimesikia Mungu amesema na mimi. Baada ya hapo mashaka na ile fujo ya society, ya community kwenye society naweza ikakutoa out. Wakati wanakuja kumkamata Yesu, Petro akachukua upanga kwa haraka. Alijitahidi lakini akaonyesha kwamba yale aliyomwambia Yesu yuko very serious. Akakata sikio la house girl wa kuhani mkuu. Chap, pa! Kipande kikadondoka chini. Alafu Petro ameshika upanga. Yesu akamwambia Petro, Petro, rudisha upanga ghalani mwake, maana yeye anayeua kwa upanga Atauawa kwa upanga. Yesu akachukua sikio akalirudisha kwenye sikio la yule house girl wa kuhani mkuu. Alafu akamwambia, mimi Bwana niko tayari. Akamwambia Petro, haujajua fujo na kipigo cha wanadamu, na haujajua ubaya wa watu na uzao wa nyoka. Wewe kabla jogoo hajawika, achana na huu upanga ulionao mkononi, wewe unanikana mara tatu, utaamini. Biblia inasema Petro akaenda kuota moto. Balaa akaenda akaota moto na wanawake. Wale mliotokea Mbeya, Iringa, Arusha mnajua baridi. Kwa hiyo akaenda akaota moto. Alipokuwa pale kwenye kuota moto, kuhani binti mmoja, wala sio labda sijui ni mtu mwenye maana sana, binti tu, kabinti tu kausigeli. Kakamwangalia Petro, ambia wewe ni mmoja wapo. Hebu usome pamoja nami kitabu cha Mathayo ule mlango wa 26 mstari wa 69 mpaka wa 75 ili upate kujua. Mathayo 26:69 mpaka 75. Biblia inasema hivi: Na Petro alikuwa ameketi nje bewani, kijakazi mmoja akamwendea akasema, wewe nawe ulikuwa pamoja na Yesu wa Galilaya. Mashaka binafsi. Akakana mbele ya wote akisema, sijui usemalo. Huyo ndiye yule ambaye aliambiwa wewe ndiwe Petro. Aha, mstari wa 71, naye alipotoka nje hata ukumbini, mwanamke mwingine balaa hilo. Yaani si wanaume walimtishia Petro, ni wanawake tu. Wasoro. Naye alipotoka nje hata ukumbini, mwanamke mwingine akalimuona akamwambia watu waliokuwako huko, huyu alikuwapo pamoja na Yesu Mnazareti. Msikilize Petro, akakana tena kwa kiapo, kwa kiapo, haki ya Mungu, simjui mtu huyu. Mashaka binafsi, neno kufanyika mwili. Punde kidogo wale waliohudhuria wakamwendea wakamwambia Petro, hakika wewe nawe u mmoja wao, kwa sababu hata usemi wako wa kutambulisha. Ndipo akaanza kulaani na kuapa akisema, sijui mtu huyu. Mara jogoo akawika. Mstari wa 75, Petro akalikumbuka lile neno la Yesu alilosema, kabla ya kuwika jogoo utanikana mara tatu. Akatoka nje akalia kwa majonzi. Nataka kusema nini hapa? Nataka kusema namna ambavyo mashaka binafsi, mashaka binafsi. Na kuna watu wamepata mashaka binafsi kwenye ndoa. Unajiuliza, hivi huyu ndiye yule au amewekewa chipu? Hivi huyu ndiye yule? Are you serious kwamba wewe ndiye? Lakini si hivyo peke yake. Wapo watu waliopata mashaka binafsi kwenye leadership na management. Kuna watu ambao wamepata mashaka binafsi kwenye uwekezaji na uchumi. Kuna watu ambao wamepata mashaka binafsi kwenye karama, kipawa na huduma. Mashaka binafsi. Na hapa ni Petro amepata mashaka ya kukana, ya kusema kabisa huyu mtu sijawahi kumjua wala sijawahi kumfahamu. Lakini ni process ya neno kufanyika kuwa mwili. Biblia inasema Petro akakana mara tatu, mara 3 times. Hapana, mimi sio, haitokei, wala simjui, wala haijawahi kutokea, wala sijawahi kumfahamu, na viapo na maapizo. Lakini kile ninachotaka kuzungumza hapa, ahimidiwe Bwana, kwa sababu mashaka ya Yesu hayakuzuilia ministry ya kanisa kuanzishwa. Bado kanisa limeanza na lipo na tunaishi ndani ya kanisa. Pigie Yesu makofi yanayoeleweka ya shangwe. Lakini pia mashaka ya Petro hayakumtoa kwenye utume, hayakumtoa kwenye kusudi. Pamoja na mashaka yake, alitubu, alilia, akarudi kwenye line. Kwa hiyo wewe kuona mashaka, si wewe wa kwanza kuona mashaka. Lakini pia watu wengine kukutilia shaka, si wewe wa kwanza kutiliwa mashaka. Kuna mashaka ya ndani na kuna mashaka ya nje.
Na kuna watu ambao wanasikia mashaka ya nje na wanaharibu yale, yanaharibu ule uwezo ulioko ndani yao. Ni maombi yangu usiku huu wa leo, miezi 6 ya mwaka imekatika. Swali la msingi, yale tuliyoombea kwa mafungo ya siku 40 tukatoa na dhabihu na sadaka, unayaonaje? Umeweza kustart your impossible? Umeweza kuanza lile kusudi ambalo ulikusudia mwaka huu yafanyike? Umeangalia diary yako, ni mambo mangapi uliyaombea? Ni mangapi ambayo unaona umesubutu kwenda nayo? Ni mangapi yamekutishia na kukuleta mashaka? Ni mangapi ambayo umeamua kutoka out of your vision? Umeamua kutoka nje, out of your dreams, nje ya ndoto zako, nje ya ndoto na maono na kusudi lile ambalo umelipanga katika maisha yako. Petro alitoka, Yesu alitoka. How about you? Lakini uzuri ni kwamba walitoka, lakini walirejea. Sasa maombi yangu leo ni kukuomba urudi. Kuna watu mmetoroka. Umetoroka ndoto yako. Ninasimama hapa kama prosecutor polisi kutoka mbinguni. Nimetumwa na jeshi la mbingu. Namtumikia Bwana Mungu wa majeshi. Umekamatwa, uko chini ya ulinzi, rudi kwenye ndoto yako haraka. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Washindi waseme amina, halafu mpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Unataka mambo rahisi. Umepata mashaka. Kuna wanafunzi hapa umepata mashaka kwenye biology, umepata mashaka kwenye chemistry, umepata mashaka kwenye masomo ya science, una drop, unataka hadithi. Yaani unataka rahisi fulani, unataka mambo marahisi, una drop kwenye math, unataka mambo rahisi tu kwenye maisha yako. Never. Najua unaweza ukadrop kwa sababu ya kusudi la Mungu, kile ambacho Mungu anataka ukifanye, lakini sio kwa sababu umekutana na mashaka au ugumu. Wanafunzi tunawapeleka wale wa form 6, wale wa form 5, wale wa sekondari na wale wa shule za msingi ambao tunawaombea leo. Never doubt yourself. Kama ni hesabu, good morning math. Kama ni physics, good morning physics. Asubuhi salimiana na ile somo gumu kabla hujaamka hapo kitandani. Hebu punga mkono wako. Wale wanafunzi wote nipungieni mkono. Lile somo gumu asubuhi ukiamka lisalimie. Na hata mimi mchungaji Kimaro nikiamka asubuhi nasalimia good morning Holy Spirit. Hello. Hello. Good morning ministry. Lazima. Na hata wale ambao una ndoto. Wengine mna ndoto kubwa na program kubwa ya kujenga apartment. Ukiamka asubuhi, good morning apartment. Good morning shopping mall. Good morning PhD. Good morning master's degree. Ngumu. Never doubt yourself. Good morning. Kabisa. Good morning. Good night. Ukilala, ukiona hapo unaanza kupata mawenge ya usingizi, agana na hiyo ndoto. Good night. Let me sleep please. Niache nilale alafu asubuhi nitaamka kitaeleweka. Hallelujah. Hallelujah. Sijui naongea na watu wangapi wanaonielewa hapa. Alafu mpigie Bwana makofi mengi ya shangwe. Hallelujah. Ninajua mashaka ya miezi 6. Nasema juu ya mashaka ya miezi 6 ya mwaka. Mashaka ya miezi 6 ambayo inaweza ikakutoa kwenye kusudi la huduma, kusudi la karama, kusudi la kipawa, kusudi ambalo Mungu amewekeza kwenye maisha kwako. Hauishi bure. Mungu amekuweka hapa duniani kwa kusudi. Wewe sio mtu wa bure hata siku moja. Hauishi bure, hauna hasara, sio mtu wa bure. Lakini lazima usimame kwenye kusudi ambalo Mungu ameliweka kwenye maisha yako. Sema amina. Lakini hoja ya tatu, Petro alimfufua Dorcas toka kwa wafu, neno likafanyika mwili. Hicho ndicho nachokipenda jioni ya leo. Petro alimfufua Dorcas kutoka kwa wafu katika kitabu cha Matendo ya Mitume ule mlango wa 9 mstari wa 36 na wa 42. Kitabu cha Matendo ya Mitume 9:36 42. Nataka kusema nini? Neno lilifanyika mwili. Na wakati fulani unaweza ukaona mambo hayatokei Ukaamini ya kwamba Mungu amekuacha. Hajakuacha. Hata kama watu wanakuzomea, hajakuacha. Kuna kipindi cha ukame, ukaufu, jangwa, utasa, ukiwa na giza kwenye maisha ya mtu. Kwa kila kitu. Uwe muombaji, uwe una karama ya huduma ya maombi ndani yako, uwe una karama ya uimbaji ndani yako, uwe una karama ya huduma ya neno kwenye maisha yako, iwe umewekeza kwenye biashara, iwe umewekeza kwenye leadership, iwe umewekeza kwenye uongozi na siasa, uwe na hakika kuna kipindi cha mashaka binafsi, lakini hakikutoi kwenye kusudi. Problem ni pale ambako unafia hapa. Walio wengi wanafiaga hapa. Biblia inasema neno likafanyika mwili. Petro aliyemkana Yesu mara tatu. Nataka nikuambie, day one baada ya Pentecoste, day one, yule aliyekana Yesu akiogopa Wayahudi alisimama mbele ya Wayahudi akahubiri mbele ya Wayahudi. Kwa mara ya kwanza watu 3,000 wakaokoka. Mimi mwenyewe ni mhubiri, sijapataga neema ya kuhubiri mahali watu 3,000 wakaokoka pawazi. Ni Petro peke yake. Na sijui mhubiri aliyewahi kuhubiri duniani mwenye influence kama akina Billy Graham, akina Reinhard Bonnke na wengine waliotangulia mbele yangu, akina Moses Kulola ambao wametangulia mbele yangu kuhubiri. Kama kuna mhubiri alihubiri once watu 3,000 wakaokoka once hapa. Lakini sisi wengine tunahubiri, tunakunywa na maji, na hapa amenikumbusha, ngoja ninywe. Na unaitisha watu waokoke, wanakuja wawili. Tulikuwa na mchungaji Mastai wakati fulani tukiwa wachungaji wa usharika wa Kunduchi. Tulikuwa tukiandalia mkutano, wanakuja watu ambao kidogo wana mtindio wa ubongo. Yaani watu wenye akili zao hawaji. Mastai akaniambia, Bwana ametuacha. Mashaka binafsi. Yaani tunaandalia mkutano Kunduchi, mimi na mchungaji Mastai tunaomba, tunalala madhabahuni, tunaomba, tunatangaza na washarika wa Kunduchi. Jamani, tuna mkutano wa injili na jukwaa tumelipamba. Kesho mkutano unaanza, wanakuja kwanza wenye mtindio, vichaa wote wa Kunduchi wanakuja, wanachomoa vile vitambaa pale kwenye jukwaa. Wanarukia kule. Yaani tunasema saa ya mkutano jamani, mbona hata wanakwaya hawaji? Mimi na Mastai. Mastai akapata mashaka binafsi, akaniambia, una hakika tumeitwa? Nikamwambia mimi nina imani tumeitwa mchungaji. Akaniambia, kwa nini tuandalie mkutano wenye akili zao wasije wanakuja matahira? Kwa nini? Nikamwambia hupandwa katika aibu, hufufuliwa katika fahari. Hupandwa katika uharibifu, hufufuliwa katika kutokuharibika. Nikamwambia hii ni mbegu, ni wakati wa mbegu kupandwa. Hupandwa kwa machozi mengi, lakini huvunwa kwa vigelegele. Mtu huchukua mbegu kwenda kupanda kwa machozi, lakini atavuna kwa vigelegele. Na hupandwa katika uharibifu, hufufuliwa katika kutokuharibika. Hupandwa katika aibu, hufufuliwa katika fahari. Kuna siku mchungaji tutapata heshima tu, tutaita watu watakuja. Leo hamjaja wenyewe. Hebu punga mkono pamoja na mimi. Haujaja Kasesela, mkuu wa wilaya DC mzima, si umekuja? Lakini zamani tulikuwa tukiita, walikuwa hawajagi. Kwa nini? Mashaka binafsi, self doubting. Unaweza ukafanya kitu mpaka unajiuliza hivi, am I right or I'm wrong? Hivi ni kweli au? Lakini Mungu alisema na maisha yetu. Na Biblia inasema Petro akasikia lile neno ambalo Mungu alisema naye, akahubiri mkutano mmoja, watu 3,000 wakaokoka. Alipoangalia akasema sasa, yes, good morning Holy Spirit. Akapiga piga zoezi la kuendelea mbele kidogo, akawa anaombea, anapita tu, anapita tu, haombei watu, anapita tu, kivuli chake. Watu walioko kwenye wheelchair wanasimama, waliopoza wanasimama. Anaangalia kivuli chake, anasema ni mimi. Kuna kitu kinachoitwa freedom katika roho. Tunasema unapata upenyo, upenyo, breakthrough.
Tukiondoka kwenye kiroho tunasema upenyo. Tukija kwenye masuala ya kiuchumi tunasema financial freedom and economic freedom. Economic freedom, uhuru wa kiuchumi na uhuru wa kifedha. Kuna mambo ambayo yanatokeaga automatic kwenye maisha ya kwako ukifika mahali fulani. Petro anapopita bila kutumia nguvu, kivuli chake tu, magonjwa, watu. Sasa ghafla akaitwa, akaambia kuna dada yetu, mlokole mwenzetu, muombaji mwenzetu, mshonaji wa nguo maarufu, aliyeachia urithi wa nguo, anaumwa. Ni Dorcas, amefariki. Tumegoma kumzika. Uje tafadhali umfufue kutoka kwa wafu. Hebu niambie, huyo mtu aliyekuwa na mashaka ya kumkana Yesu mara tatu, alafu amewekewa maiti na imewekwa pale na ushahidi. Unajua ni bora uombee maiti kisirisiri chumbani, ikifufuka haya. Lakini ghafla analetewa live na watu wana ushahidi, wamesimama wanaambia sisi hatuziki, atoke kutoka kwa wafu. Petro akaomba, akamaliza, akamwambia Dorcas, Dorcas, Tabita, na kuambia inuka. Tabita akainuka, ana afya. Hebu niambie, ni mtu yeye yule aliyekuwa na mashaka ya kumkana Yesu mara tatu, ni mtu yeye yule leo anafufua wafu. Leo nataka nikuambie, ni wewe wewe uliyekuwa una mashaka, na ni wewe wewe utakayeona nguvu ya Mungu ikitenda. Washindi wachache wangempigia Jehova na makofi mengi ya shangwe. Haleluya! Pigie tena Bwana makofi mengi ya shangwe. Ninasimama kwenye madhabahu hii kwa neno la Bwana. Ikiwa umeona mashaka yoyote katika maisha yako, wewe sio mtu wa kuishia hapo. Hautaishia hapo ambako umeyaonea hayo mashaka, wala mahali mashaka yamekuweka, hautabakia hapo. Ikiwa Yesu alishinda, na wewe utashinda pamoja na Yesu. Oh my God, oh my God. Ikiwa Petro alishinda, na wewe utashinda pamoja na Petro. Ninasimama kwenye madhabahu hii, acha nikuambie kwa neno la Bwana. Wengine wamesema umefeli, wengine wamesema umefulia, wengine wamesema umekataliwa, wengine wamesema wewe ni loser, wengine wamesema wewe ni fungu la kukosa. Ninasimama kwenye madhabahu hii na kuambia, sio fungu la kukosa, ni neno inafanyika mwili. Oh my God, oh my God. Haya. Ninasimama kwenye madhabahu hii, acha nikutangazie kwa neno la Bwana, wewe sio mtu wa kupoteza, wewe sio fungu la kukosa, ni neno anafanyika mwili. Nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie ni neno anafanyika mwili. Mwambie tena, nipo kwenye process. Kama watu wamekuambia hauwezi, ninasimama kwenye madhabahu hii nasema unaweza kwa jina la Yesu Kristo. Hauwezi mambo machache, unayaweza mambo yote katika yeye akutiaye nguvu. Washindi waseme amina. Piga makofi mengi. Na mimi ninasimama kwenye madhabahu hii kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo na kwa nguvu ya neno la Mungu. Ninawatangazia wote mlioko hapa, Mungu awape upenyo kwa jina la Yesu Kristo. Maisha yako yawe na upenyo. Miezi 6 iliyobakia ni miezi ya upenyo. Haleluya! Hayayayayaya. Ninatangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo na uwe upenyo kwenye maisha yako. Ninatangaza upenyo kwa jina la Yesu. Yale ambayo ulikuwa yamekuletea mashaka, nasema uvikwe ujasiri tena kwa neema. Endelea mbele kwa nguvu. Wako wapi watu wachache hapa wanaoungana pamoja na Debora aliyeona mashaka? Mwanamke anaendesha vita, anaendesha vita, akafika mahali akapata mashaka, akaweka mkono kifuani, akasema, e roho yangu endelea mbele. Haleluya! Ninawataka wanawake mashujaa. Sijawaona wanawake mashujaa kwenye hii ibada. Wako wapi wanawake mashujaa? Akina Debora wa leo watakaosema roho yangu endelea mbele kwa nguvu. Kwenye familia hii endelea mbele kwa nguvu. Kwa malezi ya watoto endelea mbele kwa nguvu. Kwenye ndoa na familia endelea mbele kwa nguvu. Kwenye vikoba vya kausha damu endelea mbele. Haijalishi una madeni ya namna gani, endelea mbele kwa nguvu. Wako wapi wamama wachache hapa? Wako wapi wamama wachache?
Nataka kuona wamama wachache wanaompigia Jehova vigelegele vya shangwe. Haleluya! Kwenye biashara yako endelea mbele kwa nguvu. Kwenye hiyo project ulishaanza, endelea mbele kwa nguvu. Wako wapi wanawake wanaosema tunaendelea mbele kwa nguvu? Oh my God. Wanawake hawanaga mpango wa kurudi. Walikuwa wanaenda kaburini, hawana mtu wa kuwaondolea jiwe, na wanajua jiwe lipo, lakini walikuwa wanaendelea mbele, wanasemezana, atakaye tuondolea jiwe sisi hatujui, lakini kwenda tunakwenda. Ukiona wewe ni mwanamke unarudi nyuma, hauko sawa sawa, okoka jioni ya leo. Wako wapi wanawake wachache hapa wanaoelewa? Wangempigia Jehova na vigelegele vya shangwe. Piga Yesu asikie. Haleluya! Biblia inasema tangu sasa Bwana amelituma neno, na yeye amesema waziwazi, wanawake ni jeshi kubwa. Oh my God, oh my God, oh my God. Na sio jeshi la kusubiri, sio jeshi la kukaa hapo, sio jeshi la kusubiri adui aje. Ni jeshi lenye roho ya kuendelea mbele kwa nguvu. Oh my God, wanawake wengine bado wamebeba na roho ya huzuni. Wewe sio mtu wa roho ya huzuni. Inua mikono yako mpigie Jehova na vigelegele vya shangwe. Haleluya! Wako wapi wanawake? Wako wapi wanawake kwa fujo? Wako wapi wanawake? Wako wapi wanawake? Wako wapi wanawake kwa fujo? Piga vigelegele. Kwenye ndoa yako endelea mbele kwa nguvu. Kwenye malezi ya watoto endelea mbele kwa nguvu. Kwenye kazi ya mikono yako endelea mbele kwa nguvu. Kwenye ule ujenzi wa nyumba, hata kama mume wako ni mbishi, endelea mbele kwa nguvu. Ya, wako wapi wanawake washindi? Piga tena Yesu asikie. Endelea mbele kwa nguvu. Endelea mbele kwa nguvu. Abigaili aliendelea mbele kwa nguvu. Alikuwa na mwanaume kilaza, hata yeye mwenyewe alijua nina ngoma kilaza, raha leo na bembea. Watu kutoka Tanga. Yaani kuna wanaume raha leo na bembea, mabasi ya Tanga. Kama umejaliwa raha leo na bembea, usiogope, sio wewe wa kwanza. Alikuwepo Abigaili, alikuwa na raha leo na bembea, lakini alisimama akaendelea mbele kwa nguvu. Wako wapi wanawake wachache hapa? Hallelujah! Hallelujah! Kwa nasimama usiku huu wa leo kwa jambo moja tu. Ninakuombea Mungu akupe financial freedom na economic freedom. Uhuru wa kiuchumi na uhuru wa kifedha katika miezi hii michache iliyobakia. Mungu akupe financial freedom na economic freedom. Mungu akupe kusonga mbele, kusogea kiuchumi na kifedha. You will never be the same again. Hautakuwa pale pale kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Na usijisikie vibaya kama kuna mashaka fulani ulikuwa umeyaona kwenye maisha yako. Kuanzia leo unasimama na unasonga mbele. Wako wapi wanaume? Wako wapi wanawake? Wako wapi vijana wanaoweza kusema ninaendelea mbele kwa nguvu? Pigie Jehova makofi yanayoeleweka ya shangwe. Hallelujah. Hii ni ada. Ni wakati wa kulipa ada. Kutakuwa tuna kamgogoro fulani kandoa. Hiki ni kawaida, yani kana kuwepo mwezi wa 7 na Januari. Yani kamgogoro fulani kakununiana. Afu kuna ngoma nyingine, raha leo unabembea, wanaamka hamjaamka. Yaani saa 9 anakuambia kuna mchongo nasubiria na kuna mchongo naufuatilia. Kabla watoto hawajaamka kumuuliza mzee shule imefunguliwa, yeye hayuma. Napendaga wanaume. Alafu anapitia kwa mama ntilia anapata supu ya samaki na chapati zinazoeleweka. Kama chai yako ya rangi ya mchaichai, wewe na watoto wako hao waliokosa ada. Alafu jioni usiku saa 7 Anasubiri station zote za radio zimeshazima. Ndio ngoma inakuja inavizia. Ukimuuliza ilikuwa ni mambo ya ada. Nilikuwa nashughulikia, kuna mtu ameniweka mahali bwana, ameniweka kweli. Hajawekwa popote. Majukumu ni mazito mno. Yamelemea kichwa. Lakini kuna ule ubishi wa kawaida, mtoto aende shule ipi? Nataka aende shule hii, mimi sitaki aende mkoa huu, nataka aende hapa, aende hapa. Nawaombea. Lakini pia nawaombea upenyo. Mungu akikupa fedha kwenye mikono yako ya ada, umetutengenezea mtu mwenye hatima, aliyebeba hatima ya familia, aliyebeba hatima ya kanisa, aliyebeba hatima ya nchi, aliyebeba hatima ya Afrika. Kwa ni maombi yangu tukuombee Mungu akupe financial support, divine provision, akupe upaji wa kimungu, upenyo, breakthrough, uweze kukamilisha juu ya ada za watoto. Na tunakuombea. Sisi Kijitonyama tuna shule ya awali, darasa la chekechea mpaka darasa la 3. Ni shule nzuri, English medium. Kazi yetu pia ya kichungaji ni kuombea wazazi na walezi, Mungu awape fedha za kulipa kwa wakati. Na vision ya mtoto na ndoto mtoto alio nayo na hatima yake, wakati mwingine inabeba vita vya uchumi. Ikifika wakati wa ada ndio wakati unapata mateso na majanga. Majanga. Ikifika wakati wa ada, hata mtu ambaye alikuwa amekukopeshaga hela amezisahau, ndio anakumbukaga sasa. Anakuja kudai. Ni wakati benki zinakumbuka, ala, tuna mtu tulimkopeshaga. Unashangaa na nyumba yenyewe ameshakuja kuweka ribbon. Wanakumbuka Januari na mwezi wa 7. Ni mwezi wa ajabu. Wakati wa ada una vita vya kiuchumi na vita vya kifedha, financial freedom na economic freedom inayoshambuliwa automatic kwa baadhi ya watu. Na unaweza ukawa unasomesha mtoto tangu darasa la kwanza mpaka university, ada yake ni ya vita tu. Huyo mtoto amebeba kitu kikubwa sana. Sasa kuna wengine ambao hata ada yenyewe haikupatikana, lakini tukaenda kusoma, tulisoma na majani ya kahawa, na leo tupo. Vita vya wale waliobeba destiny. Sijui kama umewahi kufikiria jambo hili. Kwa nini wakati wa kulipa ada unapitia vita vikubwa namna hii? Ni kwa sababu ya kile ambacho mtoto amekibeba. Kuna mpaka watu wengine wanashambuliwaga, baba au mama ambaye ni financial support kwenye familia, anaweza akapigwa ama akafukuzwa kazi, ana kesi mahakamani, ili mradi tu kisirani, balaa, mkosi. Ikizidi hapo, kama hakuna maombi, hata kufa. Tulikuwa tunamwombea binti mmoja akalipuka mapepo, akasema tulimuua baba, babu yake akamchukua yule mtoto kwenda kumsupport, babu naye akafa. Sema kwa nini? Sema babu amekufa, alafu babu akatoa, wakati babu anakufa alikuwa ni financial support wa familia. Baba mzazi alikufa, mama ni mama wa kawaida akashindwa. Babu akamchukua yule mtoto, ni bright. Alipokuwa kwa babu, babu akafariki na yeye. Alafu babu akaacha kwa mtoto wake mwingine wa kike, akamwambia wewe na fulani wote wafanyakazi ni maprofesa wa university. Wewe na wewe kwenye matanga ya babu, babu ameacha neno, mtamsomesha huyu mtoto wa ndugu yenu. Wakati wanarudi kutoka kwenye matanga wakiwa njiani wakapata accident wakafa wote wawili. Ni miongoni mwa watoto niliowalipia ada. Sasa mimi nikamchukua nikawa namlipia ada. Yuko university. Akawa naye ananihesabia. Anajua tu hii ngoma itakata pumzi saa yoyote. Maana sio kawaida. Siku tulipokuwa tunafanya maombi ya deliverance, mapepo yakalipuka, akasema na wewe tulikuwa tunakusubiria, lakini tulishajua kwamba hapa tumechemsha. Waliojaribu kumsaidia huyu binti wote wamekufa. Nilishangaa, sikuwahi kufikiria kwamba ada kusoma kuna vita namna hiyo. Kwa hiyo ni wakati pia wa kuombea economic status yako, hali yako ya kiuchumi, hali yako ya fedha, miradi yako.
Wakati huu unaweza ukapata matatizo kazini, si wewe una shida, lakini watoto hawa wasije wakapata upenyo. Humo ndani kuna maaskofu, kuna madaktari bingwa, kuna mapresident humo ndani, kuna watu wenye hatima ambao wana influence kubwa sana sana na wenye uwezo mkubwa wa kuibadilisha dunia. Vita yao inaanzaga mapema kabisa. Na hizo ni vita za kiuchumi, bado vita vya kibehavior ambazo zinaweza zikapata watoto, mtoto akaharibika, lakini kinachoshambuliwa ni hatima yake.